Nina umri wa miaka 22, ni mshiriki katika mashindano ya Mr na Miss CBE Campus ya Dodoma. Ninafurahia sana kuwa katika mashindano haya. Ninapenda urembo, ninapenda ubunifu. Kwa hiyo nashukuru kuwa na nafasi hii ya kufanya mashindano haya ya mwaka 2023 2024. Ninaishukuru serikali ya CBE na pia nakishukuru chuo changu cha CBE kwa kuanzisha mashindano haya kwa sababu yanatufanya watoto wa kike tuweze kusimama peke yetu, tuweze kujiamini, tujielewe na tuweze kusimama peke yetu katika jamii. Mashindano haya yanasababisha jamii tutambue watoto wa kike. Nashukuru sana.
Kwa majina yangu naitwa Gloria Sanga, nina umri wa miaka 19, ni mshiriki wa Miss and Mr. CBE katika kampasi ya Dodoma. Naishukuru Serikali ya Wanafunzi kwa kuleta mashindano haya kwa sababu yamenipa fursa mbalimbali na nimekutana na watu tofauti tofauti. Pia napenda sanaa na ubunifu.
Habari za wakati huu mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Prosper Christopher Bamba, ni mtanashati wa miaka 20, nashiriki shindano la Miss and Mr. CBE 2023-2024. Nipo mbele yenu kuwakaribisha katika tukio hili, na zaidi sana napenda sana kukishukuru chuo pamoja na uongozi wake kwa ujumla kwa kuandaa shindano hili ambalo linatupa fursa kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba vipaji vyetu vinakuwa kutokea sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Asante.
Za wakati huu mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Raymond Bernard, ni mtanashati mwenye umri wa miaka 19. Ninasoma katika Chuo cha Elimu ya Biashara CBE tawi la Dodoma katika ngazi ya cheti. Tunakishukuru chuo chetu cha CBE kwa ajili ya kutuanzishia mashindano haya ya urembo na mtanashati.
Wa timu kubwa sana inayotupa nguvu usiku wa leo ni wanafunzi kutoka CBE Dodoma. Wewe wanafunzi wenzetu kutoka vyuo vya jirani, St. John's, Mipango, UDOM, Hombolo na vinginevyo, karibuni sana na mjisikie kwani na dansi yao ya kwanza ya ufunguzi, alafu baadaye watajitambulisha kwenye vazi la kwanza litakalokuwa vazi la ubunifu. Ndio mtu atapata nafasi ya kusema hivyo alivyovaa amevalishwa na nani, jina lake na kwa nini yuko mbele yetu usiku wa leo.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Jacqueline Dismas Mboka, ni mrembo mwenye umri wa miaka 19. Nashiriki urembo, nachukua astashahada ya biashara na utawala katika chuo cha biashara tawi la Dodoma. Napendelea kufuatilia fashion na kufanya biashara ndogo ndogo. Ndoto zangu, matarajio yangu ni kuwa mfanyabiashara mkubwa ndani na nje ya Afrika. Asanteni na karibuni.
Ndugu zangu, niwakumbushe tu kwamba tofauti ya sisi na wale ni kwamba kuna namna maalum ya kuingia na kuna namna maalum ya kutoka. Ila mimi nikisema natoka, natoka tu kama hivi na hakuna wa kuniuliza. Lakini hawa kuna namna, ndio maana unaona anakwenda anasimama kidogo kwa ajili ya kuonyesha mambo ambayo wamejiandaa nayo kwa ajili ya event nzima. Shiriki namba 2, karibu studio, tuende kazi. Shiriki namba 2 anakuja studio.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive.
2023-2024. Ninachukua stashahada ya usimamizi wa masoko katika chuo chetu pendwa cha biashara tawi la Dodoma. Malengo yangu na matarajio yangu ni kuja kuwa mwanamitindo na mfanyabiashara bora na maarufu ndani na nje ya nchi. Asanteni na karibuni.
I chose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. You're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside, so shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like.
Kwa majina naitwa Amsa Abel, nina umri wa miaka 22, ni mshiriki katika mashindano ya Mr and Miss CBE mwaka 2023-2024. Ninachukua shahada ya biashara na utawala katika chuo cha CBE Dodoma. Napendelea kusoma majarida mbalimbali ya mitindo na kufanya biashara ndogo ndogo. Matarajio yangu ni kuwa mwanamitindo bora na mfanyabiashara bora. Asanteni na karibuni sana, nawapenda.
Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa majina yangu naitwa Gloria Sanga, ninachukua astashahada ya kodi na uhasibu. Karibuni na asanteni.
Báilame, báilame, báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 rumba. Whoa, oh, oh, oh. I music, I flows. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, taqui.
Kwa majina naitwa David Gola, ni mshiriki namba 5. Pia ninasoma stashahada ya masoko. Natumai usiku wa leo mnanipa shida. Nina umri wa miaka 19. Asante.
Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 rumba. Whoa, oh, oh, oh. I music, I flows.
Habari za muda huu mabibi na mabwana, kwa majina naitwa John Elsa Alfred, nachukua shahada ya uhasibu na kodi katika chuo cha elimu ya biashara CBE. Asanteni.
Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 rumba. Whoa, oh, oh, oh. I music, I flows. Báilame como si
Naitwa Gabriel Amani Kundi, ni mshiriki namba 1. Kama nitapokea taji hili la utanashati usiku wa leo, kwanza kabisa nitamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nitatumia umaarufu huo utakaopata kupitia taji hili katika kuleta maendeleo chanya na mtazamo chanya katika jamii yangu. Pia nitaisaidia jamii kwa kuanzisha miradi mbalimbali ambayo itaweza kuonyesha kuwa mashindano haya na kupitia taji hili inaweza kuinua na kubadilisha jamii kutoka katika njia wasioiamini. Asanteni sana.
Swali la pili, ukipata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utamwambia nini?
Asante kwa swali nzuri. Nikiwa nimepata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais kwa siku hii ya leo au siku yoyote, kwanza kabisa nitamuomba kama rais aiangalie tasnia ya sanaa na ubunifu katika kukuza na kuendeleza kama anavyofanya hivi sasa.
Mshiriki namba 2, swali lako la kwanza linasema, una uelewa gani juu ya afya ya akili?
Asante kwa swali. Afya ya akili kwa namna ninavyoelewa ni kwamba ni hali ya mtu kujitambua au kuto kujitambua kisaikolojia.
Asante. Swali lako la pili linasema, unadhani ni kwa nini unastahili taji hili?
Asante kwa swali. Ninastahili taji hili kwa sababu ninafaa kuwa Mr. CBE 2023-2024 kwa sababu nimejipanga kuyafanya mambo makubwa ambayo hapo nyuma hayakuwahi kutokea.
Hasi kuhusiana na tasnia ya urembo na utanashati.
Asante kwa swali. Awali ya yote, ningependa kujibu kuwa jamii inayotuzunguka ina mtazamo hasi katika swala la urembo na utanashati, kwa sababu hawana elimu ambayo inafaa au ambayo inabidi waelimishwe, ambayo ndipo itakawasaidia waone umuhimu wa urembo na utanashati.
Swali lako la pili, naomba ututajie aina tatu za ukatili wa kijinsia na wewe kama mtoto wa kiume nafasi yako ni ipi katika kuzuia ukatili wa kijinsia?
Asante kwa swali. Mfano wa aina tatu za ukatili wa kijinsia: namba 1, ulawiti. Namba 2, ubakaji kwa watoto wadogo. Namba 3, uvutaji bangi. Pia ningependa kujibu kuwa katika swala la ili kuepuka changamoto hizo, inatupasa tupate baadhi ya hatua, kwa mfano kutunga sheria ambazo zitasaidia kuepukana na mambo kama hayo au ambazo zitawazuia watu kufanya matendo ya namna hiyo. Asante.
Na ubunifu.
Mshiriki namba 5, naomba usogee mbele.
Utulivu kidogo tunapopata mshindi namba 2, baadaye nambari 1.
Wa Miss CBE 2023-2024 ni Miss nambari 1.
Basi mshindi mwenye nambari 1 amekuwa mshindi nambari 1 hivyo hivyo.